Nonje.
Nonje. Atakuwa anaitwa Nonje yule.
Haitwi Nonje yule dada. Yule dada anaitwa Zawadi. Kwa sababu gani unajua? Nilikutana na mkaka mmoja hivi siku nakutafuta wewe kule shambani. Akaniambia huyu dada anaitwa Zawadi, sijui amepata matatizo gani. Sasa hivi no.
Hebu nisikize basi. Kama atakuwa anaitwa Zawadi Nonje itakuwa kaniruhusu mimi niende.
Wewe ndio wapi? Umalaya tu. Umalaya tamaa zinakushika wewe, mwangalie vile. Uliziki. Nakwambia kitu cha maana hapa. Hujui kama ni jini au ni mchawi au ni kitu gani. Wewe unajua maana ya neno nonje?
Kweli.
Ah, unajiendea kule ukirudi hauna sehemu zako zinazonifanya mimi nikupende.
Kweli bonge la demu.
Bonge la demu nini? Nitakuua wewe.
Ai, basi basi mke wangu, usinipige hivyo.
Unanitesa. Soma hapa nonje.
Wanaweza kapita watu hapa tukajeza nao. Basi.
Basi soma hapo nonje ina maana gani? Mimi sielewi. Huku kijijini kwenu labda unajua ni neno la asili.
Mimi sijui tuondoke, twende ubanda tukamtafute mjomba.
Chakula na wasani moja.
Haina shida, mpenzi wangu mwenyewe huyo nakukubali mpaka nashinda kujielewa. I love you mke wangu. Twende tukatafute mjomba. Mjomba tutampata leo nakao. Halo. Sawa Kudula. Kudula haina shida. Ninachokitaka mimi wewe unifanyie mpango ni uelewe. Tuma tu mwanangu, tuma kwenye namba hii. Ngoja kwanza.
Yes, sir.
Samahani dada, samahani. Mambo. Hebu samahani nakuomba.
Sasa mbona nirudisha tena nyuma kulikoni?
Kulikoni gazeti hilo? Hakika Mungu amejua kuniongoza. Dada kwema.
Kwema, shikamoo.
Asante, asante, asante. Asante sana. Unataka kuninyima nini wewe? Kwema lakini.
Kwema kabisa.
Sawa. Sasa nashindwa kujielewa hapa. Nikuweke katika fungu gani? Maana kuna watu wa design hiyo tatu. Kuna pistari, kuna kisukari na kuna piskari. Wewe ni katika kundi gani hapo?
Mimi ndizi kisukari.
Ndizi kisukari. Basi utakuwa kisukari wewe au pistari. Sasa mimi naitwa Kipe Kipengere. Ni mwenyeji lakini sio mwenyeji sana. Sijui ni wewe mwenzangu ni nani? Nataka nikutambue na kama kutakuwa na uwezekano kuna jambo. Maana nikisema kuna jambo, kuna kitu kikubwa sana ambacho kipo mbele yako. Leo umetembea na nyota nzuri. Leo uko na nuru kukutana na mtu kama mimi. Usichokijua, mimi namiliki godown mjini. Nina watu nimeweka wanafanya kazi. Kumpa mtu 50,000 kwa siku ni kitu cha kawaida. Yaani nimekutana na mimi mtu mwenye bahati. Naitwa Kipe Kipengere Doni. Mjomba Maokoto.
Mjomba Maokoto, vipi lakini una 2000 hapa?
2000 au sijali. Kuhusu 2000 wala sijali. Lakini pesa mimi hapa sijatembea nayo. Pesa zangu nyingi mimi huwa naweka kwenye ATM yangu. Pesa zangu kwenye ATM ama benki au kwenye simu. Kwa hiyo kuhusu 2000 sijali, utapata zaidi ya 2000. Ila nikutambue kwa sababu mimi mwenzako binafsi kuna vitu ambavyo nimeviona vizuri kwa upande wako.
Mimi naitwa Nonje.
Nani?
Naitwa Nonje.
Nonje. Nonje. Nonje.
Vipi mbona umeshangaa? Ushawahi kulisikia nini hilo jina?
Nonje. Hilo jina sio geni.
Lazima ulisikie, ulijue. Yaani mimi unavyoniona ndio piskali kijiji kizima, hamna mtoto mzuri kama mimi. Kwa hiyo najua kivyovyote lazima umepata habari zangu.
Sio kwa sifa hizo. Umeelewa? Jana nikiwa na mwenzangu katika misele misele hapa na pale hapa kijijini kujua maeneo, nimekutana na mtu, nimekutana na mwanadada, ni mzuri kusema kweli, mzuri tu. Sasa katika kujuana naye, kwa sababu mimi nipo katika pilika pilika za mtu mweusi kutaka kujuana na watu, kujuana na walimwengu, watu naishi nao, kwa sababu inaweza katokea emergency kaja kadondoka, kwa kusaidia nani? Ndio nikamuuliza yule dada, kwema kwema, mzima mzima, unaitwa nani? Naitwa Kipe. Dada yule ni bubu, umeelewa? Kuongea hawezi. Nikamwambia acha kuletea masiara kwa sababu nyinyi wanawake kijijini mnazingua. Akasema sijamuelewa. Umeelewa? Karibu huyu bubu serious au analeta masiara masiara huyu?
Yule mwenzangu akasema huyu anaitwa Bubu, ila aliniambia kwamba jina lake anaitwa Zawadi. Wewe unasema anaitwa Nonje.
Sawa, baadaye.
Akasirika huyo. Nonje. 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 Hey. Kiaiai, ni kama ndo msuto anaenda kusutana na nzia na msuta mwenzie hatari kweli kweli pale. Hata jiwe atampasua yule. Lakini Nonje ndo nani? Huyu Nonje. Nilikutana naye jana pia akaniandikia Nonje. Au ndo kabila lao hilo linaitwa hivyo? Kuna kasamsini hapa. Lazima nifuatilie nijue kuna nini hapa.
Yaani sio poa, sio poa hata kidogo.
Ndio upo hivyo kama vile unaoma, sio oma, ueleweki. Niambie.
Lakini namshukuru tu Mungu, mkutano wetu ambao tunauandaa unaenda vizuri. Lakini kuhusu swala letu mimi na wewe unanichanganya. Yaani sikuelewi kabisa. Sikuelewi kabisa.
Umeanza. Yaani wewe bwana kwa kulalamika. Baada unipe mambo mazuri tena unaanza kulalamikia.
Mara ya mwisho nakutana na wewe unaniambia atakukumbatia. Hey, Rose anakupenda. Yaani ule mtoto kama vile ndo kila siku unamtia sumu. Yaani nikikutana naye ndo kwanza.
Mie ndo namtia sumu.
Yaani anapepeta. Yaani sijui mtumishi kapigwa pepo gani.
Vai, ni kitambo sana tokea ni vile nimekuache chuo jamani.
Kumisi, nikasema he, nitafika saa ngapi kwenye hicho kijiji? Maana
Karibu sana jamani, hapa ndo kijiji chetu kinaitwa Itimbo. Karibu. Ila Grigad ujue ndo alitakiwa vile aje kukupokea, na sijui vile yuko wapi, na nimeongea naye akasema anakuja kukupokea.
sasa ilitokea ni
Nimemtafuta sijamuona. Nimeongea naye vizuri kwamba mgeni vile anakuja anatakiwa ukampokee, lakini cha ajabu vile hata simuoni.
Cha mambo yako nipe siku hizo. Yaani hizo siku mbili zenyewe tena zinaweza zisifike. Yaani nitakuweka sawa kabisa na Rose mtakuwa sawa ba mchungaji.
Yaani fedha imeingia lakini mieyusho unayofanyia leo kwa kweli yani nakukazia kwa kweli.
Ah, ba mchungaji, mambo hayaendi hivyo ndugu yangu.
Mbona?
Sio hivyo, usinifanyie hivyo.
Jitahidi, jitahidi, jitahidi. Mimi swala limenileta hili, yani mambo ya kuhubiri neno au ni ya ziada lakini special purpose before. Yes.
Basi hata 2000 tu ba mchungaji.
Gilgad mwenyewe ndo yule pale.
kijana mwenyewe yule.
Kila nitakapomtafuta lazima vile nimkute na yule binti. Sijui vile huwa wanajadili nini, mimi na wewe vile hata sijui. Ila akija nikimuuliza atakwambia nilikuwa milimani naomba. Sasa tufanye hivi, tusiende mbali. Si yule pale yuko na yule binti. Sasa nataka vile akirudi nyumbani tusimsemeshe, alafu nitamuuliza kwa kumtega, ulikuwa wapi? Akinijibu tu nilikuwa milimani, ndio ujue vile muongo.
Inawezekana, si unajua vijana sasa hivi wana mambo mengi, inawezekana tu amna bwana, itakuwa wanaongea tu.
Yaani sijui au hata vile kumuoa sijui. Yaani yule Gilgad vile ana matatizo gani sijui, Mungu wangu. Ametekwa na ulimwengu wa giza.
Hapo sasa ndipo unapokuona kaza sasa. Fedha za mkutano mama.
Ba mchungaji, achana na mkutano bwana.
Sema kazi yako sio mbovu, kazi yako sio mbovu, kazi yako sio mbovu. Ishi na hii hapa.
Ba mchungaji ndio kweli unanipa 2000?
Ishi we, hebu fanya kitu kimoja. Kausha.
Jamani.
Swala langu lizingatie kama nilivyokuelekeza. Mimi Rose yani ananitachi tachi. Ananihati mimi.
Nonje.
Vipi? Mzumeni kwema?
Shukuru Mungu mzima kabisa.
Mimi mzima sijui wewe.
Shukuru Mungu.
Poa, vipi?
Vipi kuhusu mimi?
Maana wewe mkulima unajifanya kama hujui kinachoendelea jamani.
Ndugu yako. Sasa mimi bwana nimekaa nimefikiria, ila nimeona huu sio wakati sahihi wa wewe kujibu. Kwa sababu bado niko busy busy sana kwa masuala yangu ya shambani. Hapa kwenyewe unavyoniona kwa ajili ya jioni nataka nianze kuvuna. Ndio maana hata asubuhi sijaenda shamba. Sasa nimefikiria nikasema ngoja nimalize na hizi harakati zangu za kuvuna, mradi nikaende nikauze mnadani, nikiwa nimemaliza hizo harakati ndio tukae tuzungumze nikupatie na jibu lako.
Mbona inakuwa kama muda mrefu sana? Yaani mimi nilitegemea leo nikikutana na wewe hapa nitapata jibu zuri zaidi.
Sawa, ila wanasemaga kwamba haraka haraka ina baraka. Mvumilivu hula mbivu. Na kuomba uvumilie kwa sababu nikisema hata nikupe jibu kwa sasa hivi naona kama vile sitakupa jibu sahihi. Nataka nifanye majukumu yangu, nikishamaliza nikupe jibu ambalo ni zuri na wewe mwenyewe ukafurahia moyoni mwako.
Hata kama bwana, unaweza ukakaa ukavumilia afu mwisho wa siku usipate chochote cha maana. Ndio hivyo. Yaani mimi nilitegemea leo nitapata jibu kamili.
Zawadi yenyewe. Sasa mbona mimi kuna duka nakimbia?
Mimi sielewi. Hapo ndo unataka upate uhakika kabisa kama kuna kitu anakificha na anakidanganya. Haiwezekani akaniona mimi na wewe hapa akakimbia. Kama kuna kitu chochote kile kinaendelea, kwa nini asingekuja hapa mbele yangu akanikabili akaongea?
Sikiliza nikwambie. Ngoja nimalizie mambo yangu afu nitakujibu.
Mkulima, unajifanya unajua sana kufuatilia mambo ya watu. Sasa subiri, ili litaisha muda si mrefu, nitakuonyesha. Utaingia tu kwenye 18 zangu. Hivi wewe, naona bado unaendelea kufuatilia mambo yangu. Tena nayasikia mtaani na zagaa zagaa tu mambo yangu kuhusu mimi na wewe. Sasa ninachokupa taarifa, nikija kusikia tena habari zangu mtaani kuhusu mimi na wewe, nitakumaliza kabisa. Nitakumaliza kabisa. Najua unachokitafuta. Unamtafuta Queen. Kamwe hautakuja kumuona kwenye uso wa macho yako. Kinachofuata bado wewe kuja kunywa damu yako. Nitakumaliza na wewe. Nitakumaliza. Shenzi, endelea kunifuatilia. Zamu yako inakuja.
Huyu vipi? Yaani kila nikipanga safari yangu naenda kwa Nonje namkuta analeta mizwari kibao. Sasa hivi ndio nini hivi? Sasa hapa kilichomtokea nini sasa hizi anakimbia kimbia sasa hizi? Eh? Mizwari, yani mizwari mingi sana. Huwa anaigiza huyu. Kila siku yeye tu mizwari yake yeye tu vipi huyu? Haya ndo mambo ya mkulima haya. Haya ndo mkulima ndo anatakiwa mambo haya yafuatilie kwa watu kama hawa. Kwa nini zangu? Kwa Nonje hivi. Maana mizwari kibao kila nikutana naye analeta mizwari kibao.
Sasa tena afadhali leo watu wangu wote ninawatafuta nimewakuta. Huyu naye naona ananifuatilia sana mambo yangu, tena anataka kuniharibia kabisa kwa mkulima. Hiki nilichomfanyia leo ni kidogo sana. Hizi bakora nilizomchapa leo ni ndogo sana, lazima nitamrudia tena siku nyingine. Na yule Zawadi anaendelea sana kunifuatilia kwenye mambo yangu. Sasa lazima nimmalize, lazima nimmalize, lazima nimmalize.
Kipila.
Bwana Kipe.
Ndio ndugu yangu.
Kipe kipengele.
Bwana Zinja Kipila. Bwana mimi bwana imekuwa heri kuonana na wewe. Hapa na kiaia hiki na mwao nataka niwahivi. Lakini nikasema hapa kukuona tu nikakumbuka na kitu kiko hapa. Siwezi kuota roho mimi. Sawa sawa. Nikaenda kufanya operation. Siwezi. Umeelewa? Alafu kingine kila nikijifikiria moyo wangu natamani sikwambie, nikwambie, nisikwambie, nikwambie, lakini nikwambie tu ndugu yangu. Wewe ndugu yangu, lazima nikwambie hiki kitu. Si umeelewa?
Bwana, kwanza nikupe hongera. Hongera zako tena sana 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 kwa bwana Mzumeni. Mkulima. Simeelewa? Mkulima bwana ndio kuna naye kwa shamba la marehemu dadangu pale. Lile shamba ndo nalishika mimi sasa hivi. Nalisimamia mwenyewe. Simeelewa? Kwa hiyo baada ya kufika pale kuongea naye akaniambia, bwana ndugu yangu, mimi nashukuru Mungu lakini walifanya mpaka mazao yangu yanastawi. Ni yule bwana Zinja ndo kanipa namna ya kutunza, akasema kumbe Zinja mtu hivyo eh. Kama kaweza kutunza kipira chake kumbe hata maeneo yote pia anatunza. Bwana hongera kwa hilo. Tena hongera sana ndugu yangu. Sawa? Alafu nyingine yule mkulima kuna vitu anajivunia. Mkulima bwana yuko serious na maisha yake. Mkulima bwana penyewe hapo muda si mwingi mambo anakwenda kuwa mambo anapata pesa. Umeelewa? Hivi sasa mkulima ameniambiaje? Kuna changamoto nyingi pale kwenye shamba lake amezipitia. Kuna watu pale wanacheka cheka ovyo, kuna vigagula, kuna uchawi mwingi pale katika ile eneo. Mpaka mwenyewe kashangaa akasema, "Ndo kapitia mitihani." Lakini yote kwa yote yule ana jembe na ana mkufu unamsaidia. Na ndio hivyo wote wachawi wanashindwa pale.
Kipe. Kipe.
Usinyamazishe. Ndio unamsaidia yule. Kuweka kama kinga sijui ndo kama ndo jadi yao ndo kama ndo nini. Kaongea mambo mengi lakini sikujali. Yote kwa yote ameniambia kwamba ifikapo siku ya kesho au kesho kutwa anavuna anapeleka mazao gulio. Kwa hiyo hapa mimi nipo kwenye maokoto. Napata pesa na nikishapata pesa ndugu yangu, kama mtu wa unywanywa tunalewa, kama mtu wa mademu tunapenda. Au si mwanangu? Mimi mwanangu hii ni fulani, nikasema siwezi kutoka nalo, lazima niende kwa mke wangu. Kwa hiyo nimekuona wewe pia nimekupa sifa zako. Yule bwana anatarajia kuvuna siku mbili hizi.
Ah, sawa sawa. Ila tunze sana mkeo, maana hiki kijiji hakuna kama yeye.
Mke wangu ni mzuri, achana na haya kuhusu wewe. Hela bwana Zinja. Hela.
Nyash.
Vipi mwanangu?
Oh, nakuaje?
Mbona sasa hivi utokee maskani?
Da, mwanangu, si unajua kwenye harakati zangu zile. Harakati
Alafu sio wewe tu, hata mwanangu nani na usabi. Sasa hivi atokee maskani nini, hata vitu vyenyewe vishaniishia sasa hivi.
vile nimekuishia wapi ngwa? Nipe kidogo aniguse. Hata mwanangu anarusha hadi kwenye vitu kama hivyo tena.
Ah, wewe vitu vyenyewe nishakwambia vimeisha sasa hivi, mimi sielewi. Alafu wewe unataka kugombea hiki, acha noma.
Sema nini mwanangu? Inabidi nikuelezee. Mimi jana mwanangu katika pita pita zangu naenda kumfuata Nonje. Cha kushangaa mwanangu, unamjua yule Zawadi?
Zawadi namjua.
Mwanangu. Mwanangu yani mtu anaenda kumfuata nani? Nonje. Ah, yule dem mwanangu wangu nilikutana naye. Kanipiga kikumbo mwanangu hapo. Chini. Mimi namwangalia na namuuliza vipi? Si unajua yeye kuongea ongei. Naona kukuruka dakika kadhaa ndio.
Ndio.
Ah, mimi bado namshangaa. Yaani kwa disia mwanangu huwezi amini. Oya, nimekula bakola, mtu ameacha bakola simjui nani. Mwanangu hapa kwenyewe ni umkote huyu mwanangu naongea na wewe, lakini mwanangu msee nimechoka kishenzi. Nimekula poa.
Ngoja kwanza. Mwanangu, kwa hiyo wewe umeshindwa hata kupangua bakola pap pap, umeshindwa kuzipangua bakola. Unajua mwanangu unarusha na wewe. Unajua una sasa umepigwaje pigwaje mwanangu?
Sasa narusha nini mwanangu? Mimi sitakwambia ukweli.
Umepigwaje?
Sasa kupigwa mimi alonipiga mimi najua sasa. Mimi
Mimi mazingira yote nishakuelekeza, nishakufundisha sana mwanangu jinsi ya kujilinda. Sasa hizo bakola unapigwa, sio pangua tu hivi. Eh?
Ale mwanangu wewe kayuko mwanangu wewe kule una akili zako. Ah, wewe nimekwambia mimi mtu ananipiga simjui nani. Mimi nasikia bakola tu mara piga. Mwanangu mmoja hapa mwili wote unauma hapa kwenyewe ni sababu kwa hadisia mwanangu wewe, yaani hata sielewi. Yaani mwili unauma.
Kwa hiyo mwanangu nataka kusema umepigwa kimazingira.
Mwanangu ndio hivyo mwanangu. Nimepigwa hivyo yani.
Hey. Nishakuelekeza wewe unajua kwa sababu sasa hivi vitu upigi, unajua upigi misumari kwa sababu upiga misumari kweli kweli. Wewe wanakupigaje kimazingira? Wewe unione mimi. Mimi daily gonga misumari yangu.
Sasa sio maana nakwambia nige basi niguse kidogo hapa naona kanoma.
Ah, hiki cha leo mimi sikupi mwenyewe dawa kwangu.
Mimi nahisi yule dem Zawadi atakuwa mchawi.
Mchawi?
Yaani kila nikisema nenda kukutana na Nonje, yaani nakuta mizwari kibao.
Mchawi?
Mimi nahisi mchawi. Tufanye mpango mwanangu.
Sema wewe unaamini hivyo.
Tufanye mpango mwanangu, ndio maana nimekwambia tuende tukamtafute Nonje, mimi nikamuelezea.
Yeah.
Sababu kila ninapokutana na yeye Zawadi, yaani nakutana na vibalaa mingi yani.
Au wanangu kwenye swala la shemeji ufeli. Unakazia kweli wanangu.
Sasa mwanangu bila yule mimi nafikiri nitaishi. Sasa kumbe mwanangu.
Ah, wanangu, sema shemeji unamkubali kinoma yule.
Oa.
Sema poa.
Ndache kati kwanza mwenyewe tupate nini kidogo ile.
Kibiliti unacho sasa hapa mwenyewe naunda kitu lakini kibiliti mwenyewe sielewi.
Hebu njoo basi. Huko ndani kuna makelele hatari. Bwana, mimi nina mwao. Nina jambo, nina dukuduku, nina kitu kimejaa hapa. Nikasema siwezi kuota lovu mimi nikaenda kufanya operation huko mbele. Umeelewa? Nimekuja hapa mimi na mwao na kukuita kwangu hapa sio kwamba nakutaka. Maana ni wanawake wengi wa ubanda, mkijaga mkiitwa njoo, njoo na wageni kama sisi tumevaa suti mnajua labda mnataka tuwatongoze au labda tuwape hela, iko kitu futa. Si umeelewa hapo? Alafu ujio wangu mimi sio mzuri, nimekuja hapa kwa sababu ya kutaka kujua mjomba wangu mimi ubanda alikuwa ni huyu. Na siku ya mwisho sijui ndo alipotelea hapa, sijui ndo alikuwa hapa. Nikaona bwana nije hapa nikufuate wewe nikwambie. Nataka kujua nini sababu ya kupotea kwa mjomba wangu ama la. Mjomba wangu yuko wapi? Kama kapata mhudumu wako jima mala ubanda limemfungia ndani, nijue.
Bwana, mimi Kobelo namfahamu. Tena ni mteja wangu mkubwa tu. Lakini kuna siku kulikuwa na mashindano, unajua kunywa pombe kijiji cha pili. Walichukuana wanaume hao wanne. Lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia hajarudi hata mmoja. Kwa hiyo sijui sasa.
Inamaanisha kwamba mashindano yao yameisha kabisa, kwamba hawajapotea au wamepata maji mao wameamua kutulia. Maana anachanganyikiwa hapa, sielewi. Wameenda kushindana masuala kunywa pombe hizi. Na mimi ninavyojua mimi, pombe zikiwa kali kama hizi gongo hizi, gongo zinaua, unajua hilo.
Kwa kweli mimi kilichotokea huko sifahamu. Kwa sababu toka walipoondoka hapa hakuna hata mmoja aliyorudi. Hatuna hata taarifa yoyote kuhusu wao. Kwa mimi binafsi kikweli sijui.
Kama yupo hai basi akirudi mwaka wote nitamuona, kama hayupo mimi kesho nachoma udi basi. Nashukuru Mungu nimemkosa mjomba, kwa hiyo najua na mjomba mmoja tu.
Mbona unaongea maneno makali sana kwa mjomba wako?
Marehemu dadangu mimi tatizo. Dadangu huyo anasononeka. Jana nimeota ndoto huko, katoka kwa alikokuwa huko. Ana kiayaya anataka mwanae. Ananipa taarifa mwanangu naona kama kafa huko sehemu mbaya. Kwa mimi ile kitu ile inaniuma moyoni. Ndio maana nataka kuja kupata hitimisho. Salama nitamjibu dadangu kwenye ndoto. Eti mwanao kafa. Ndio yaacha. Vipi? Zipo nzuri nzuri.
Zinakosaje bandani kwangu? Zipo za kutosha.
Kweli maana mimi mnywaji.
Tosha.
Pombe jina lake inaitwa Pingu, sio nzuri hiyo. Basi haina shida, twende leo nikavunje meza. Nikapindue meza kibabe.
Patikana.
Mimi nakwambiaje ninakunywa. Mimi mnywaji mzuri, nishashindana.
Na mimi nataka wateja kama hao.
Haina shida, usijali. Mimi kutumia 2000 kwa siku, kitu cha kawaida.
Upe jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Akwewe jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Akweupe jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.